Taasisi ya Al HARAMAIN, na ndio unaona hivyo ambavyo wanalakiana na kusalimiana, lakini pia wanapeana baraka mbalimbali. Ni Sheikh Suleiman, amiri wa taasisi ya Al HARAMAIN. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Habari yako?
Nzuri bwana.
Wana Darsa TV tumekuja tena kuwapokea.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Na muda umekwenda saa 6, tumeacha usingizi kwa ajili ya kufuata baraka Sheikh.
Alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa nguvu zake na uwezo wake ametuwezesha kwenda kufanya ibada ya hija kwa muda wa siku 20 takriban.
Ndio. Ndio. Mashaallah.
Tuliondoka hapa tarehe 7, tarehe 17 mpaka leo tarehe 7 tumerudi.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Tumekuweko Maka kwa muda wa siku 14 na Madina kwa siku 6.
Ndio. Ndio.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada yetu tumeifanya kwa asilimia kubwa sana katika uweledi mzuri kabisa, na tunamuomba Mwenyezi Mungu wote watu 178 tumeenda nao jumuiya ya Al-Haramain wamerudi salama.
Ndio. Na waliokwenda wote wamerudi. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Mashaallah, mashaallah.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Kila ambaye utabahatika kuongea na mtu wa Al-Haramain atakupa habari halisia ilivyokuwa.
Ndio. Ndio. Nimeongea na watu watatu kutoka katika taasisi hii, wamenipa uhalisia huu ambao unaniambia wewe.
Basi hivyo ndivyo vilivyo. Tulipoondoka tulichukua ahadi na tumerudi, ahadi yetu tumetekeleza.
Ndio. Oh, mashaallah.
Lakini si nguvu zetu, si ujanja wetu, ni ihsani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Na neno kuu tunasema muulize aliyekwenda
Muulize aliyekwenda Al-Haramain atakupa matokeo yetu.
atakupa habari nzito sana.
Lakini hapo hapo tunatangaza ibada ya umra ndani ya mwezi wa 7, tarehe 8 mwezi wa 7 itaondoka kundi ya umra na itarudi tarehe 17 mwezi wa 8.
Ndio. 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 Ndio.
Na tutakuwa na umra mwezi wa 10 pamoja na mwezi wa 12 na mwezi wa Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote.
Ndio.
Lakini mwisho kabisa kumalizika kwa ibada ya hija, kuanza kwa ibada ya hija.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio hija za zamani ukae muda mrefu ndio ujiandikishe.
Ndio.
Hivi sasa tayari watu wameshaanza kujiandikisha.
Ndio.
Tunakukaribisha, njoo Al-Haramain au nenda jumuiya nyingine yoyote, lakini fanya ibada ya hija kwa sababu ni dhamana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa.
Ndio. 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 Ndio.
Na hija nenda ukiwa na nguvu.
Ndio.
Siku ya mwezi 10 kila mtu atajua nini hija.
Ndio, kweli kabisa.
Kila mtu atajua.
Na wengi wamesema hivyo, hija muende mkiwa na nguvu.
Wote watajua siku ya mwezi 10 ni siku special.
Do.
Kwa hiyo watu waliokuwa wagonjwa imekuwa kwao ni shida sana.
Ndio, ndio.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kuzilinda hija zetu na atukubalie na tufanye matendo yote kwa ikhlas inshallah.
Ndio. Ndio. Inshallah, inshallah. Shekhe, nitafukuzwa kazi nikisema niondoke bila dua zako Shekhe, maana Darsa TV wamekaa makini kabisa kwa ajili ya kutaka hili dua ambalo tumelifuata Shekhe.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Ya Allah ya Ghafur ya Rahim ya Dhal Jalal wal Ikram.
Amin.
La ilaha illa Allah al-Halim al-Karim.
Amin.
Subhanallah rabbul arshil azim.
Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanima min kulli birri was salama min kulli ithmi. La tada ala dhanba illa ghafarta ولا هم إلا فرجت ولا حاجة هي لك رضاك يا قضيت يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا.